Ningetaka kusema kila mtu ako na haki yake kwa nchi, na ni vibaya sana. Sijui kwa nini watu wanaona kama hawa watoto ni wajinga. Tumewasomesha na watoto waendi maandamano kwa sababu ati hakuna kitu wanajua. Maandamano inafanywa watu wakitafuta haki. Kusema ukweli, kupitisha bila kusema ati hakuna maandamano ni kumaliza haki ya watu. Kwa hivyo sisi kama wazee hatuwezi sema haki ifungwe. Hebu watoto wasikize, hebu kuwe na dialogue katikati ya watu wote na watoto wahusishwe kwa hii dialogue, kwa sababu ile kitu wanataka ni haki yao, wasome. Na sasa wameanza kuwa na watoto wadogo, kwani watapeleka hawa watoto wapi na watawalia na nini? Kwa hivyo sisi kama wazee tunajua nchi ni ya hawa watu, ndio hakuna kitu kingine tunaweza watoto isipokuwa nchi nzuri. Kwa hivyo kwenda kupinga haki yao, hawa wabunge wajue hata yao watafunga hapo, na haki ya watoto wao hata yao watakuwa na shida sana. Hebu tuongee, hebu mtu akitokea aseme amefinywa pahali, aje tujue kwa sababu gani amefanya, tusikizane. Kwa hivyo kuandamana, maandamano sio kitu baya, kwa sababu ni watu, ni kilio ya mtu analeta. Kwa hivyo nayo wale wengine tuwaelezee, ni vibaya sana hata watu wengine kuleta wakora ili wamalize wale wengine. Ni vibaya sana kuona biashara za watu zikienda vile zinaenda, kwa sababu kuna watu wengine hawataki hii maandamano. Kwa hivyo wanaleta wakora katikati ili hii maandamano na watoto waonekane ni wabaya. Kwa hivyo tunasema serikali sasa lazima ifikirie vile itamaliza hii maneno na iongee na watoto. Wabunge, hiyo msaada ni ya bure ile mnataka kutuletea. Ni kusema mnataka kufunga haki yetu.
It's very wrong. Ni very wrong kwa saa hii bunge kusema ati itaanza kupinga maandamano. Tukienda in that route, definitely hii nchi itasambaratika. Why are children, or why our brothers and sisters, why our children on the streets? Sababu wana shida, sababu wanaona hawasikizwi. Sasa kuwafunga mdomo ndio kuwasikiza kweli? Wale viongozi ambao wanasema ati huo mswada upitishwe bungeni, hao ni enemies of this country. Vijana lazima sauti yao isikike, ndio hii Kenya iendelee mbele. Kwa hivyo wale wanaleta huo mswada ni maadui wakubwa wa hii nchi. Lazima wa vijana wasikizwe, lazima usikie shida yao iko wapi. Na ndio hapo nimesema lazima viongozi wa hii nchi, lazima the president of this country aongee na Council of Elders ambao hao ndio wanaongoza jamii yote. Nimeona hapa jamii ya Wakikuyu wanaongozwa, chairman anaongoza vijana, anaongoza wamama na wazee. If the president talks to the chairman of the Council of Elders, wataongea na wazazi, wataongea na watoto na vijana. Zile shida ziko katika hii nchi zitatatuliwa, lakini hizo shida hazitatatuliwa ati kwa kuwaziba, kwa kufunga midomo. Watatafuta njia nyingine ambayo hii itachoma hii nchi yetu, na hiyo hatutaki kama viongozi wa hii nchi. Kwa hivyo huo mswada naomba wabunge wote waikatae. Let there be freedom of expression. Let the young people talk. Listen to them. The president must find more channels. Lazima president atafute njia nyingi zaidi ambao atawasikiza hao vijana ndio watoke kwa barabara. Lakini ukisema utawafunga mdomo, utawaziba mkono, hiyo ni kusema hii nchi ichomeke. Mtu ambaye ana mafikira kama hayo hajali hii nchi kabisa. Vijana wanaandamana sababu wanaona kuwa hawasikizwi. Lakini all communication starts with engagement. Vile sisi kama chama tumekuja kuongea na wazee na wametusikiza na wametupatia mawaidha. We want to ask the government, have the same disposition. Fungueni milango, vijana wahusishwe katika conversation yoyote. As a chairman amesema hii nchi si ya wazee peke yao. It's not only for the leaders. It's for every single person, young and old. If any person feels neglected, if any person feels ignored, wataenda kwa maandamano. Lakini tukikaa wote pamoja, serikali ikiongea especially na wazee kama hawa. Hawa wazee wanahusisha vijana, wanahusisha wamama na wazee wote.
Hawa ndio watashika mkono Kenya yetu na ndio wataenda mbele. Nakumbuka enzi za kitambo wazee wetu wa Kamba walikuwa wanaenda kuongea na president. Wazee wa Kikuyu walikuwa wanaenda kuongea na president. I want to ask, is our president William Ruto, is he talking to our leaders? Anaongea na chairman wa Council of Elders wa Kikuyu, anaongea na chairman wa Council of Elders wa Kamba. Hao ndio wa custodians wa watu wote. Akikaa na viongozi wetu wa kimila, atasikia vile watu wanataka. The young people will listen to the adults, but the government must listen to our leaders first. That is my call to the nation.
Mimi kama chairman wa National Liberal Party nasema kitu ya kwanza, hiyo mswada wa bunge wanataka kuipitisha. Ningeomba kikao ya kupitisha hiyo msaada ifanyiwe Chiromo Mochari, wakijionea wale watoto wameumizwa, wakijionea wale watoto wamekufa, wafanyie kikao Chiromo Mochari, waache kufanyia kikao kwa bunge wakizunguka na kiti, wajionee wale wamama wanalia kwa sababu ya watoto. Kwa hivyo wabunge wa Kenya, mkienda kukaa kikao ya kupitisha hiyo mambo ya kusema watu wasifanye picketing, mambo ya kusema watu wasiandamane kwa sababu ya haki zao, tafadhalini msifanyie kikao yenyu kwa bunge. Endeni Chiromo Mochari, mjionee watoto wa watu, mjionee akina mama wakilia, mjionee wazee wakilia. Mimi nauliza wabunge, kabla mkalie kikao, tuambieni Ndiangui ako wapi? Huyo kijana ako wapi? Huyo ni ndugu yetu. Ndiangui ameenda wapi? Tuleteeni kwanza huyo. Tuambieni kwa nini Ojwang jamaa aliuliwa na polisi. Tuambieni kwa nini Francis Mwangi aliuliwa kabla mkae hizo vikao. Kwa sababu tumeanza kujua wabunge wa Kenya wameanza kuwa kama wachawi. Wanafurahia watu wakiumia, wanasikia uchungu mambo ikienda vizuri. It's a high time mjue kwamba mlichaguliwa na wananchi kuwaongoza na kuonesha mwelekeo mzuri na kuwatetea. There is what we call right of picketing. Hamwezi toa hiyo kitu. Kama sio hivyo, kama mnataka kutoa hiyo, turudi kwa referendum.
Mimi yangu ile ninaweza ongea vile mkubwa ameongea, mimi yangu naweza sema kila mtu ana haki kulingana na katiba, lakini katiba ya maandamano iko, lakini ile kitu ambayo serikali haitaki ni kuandamana na kuja kwa buchari kama hii, wanachukua nyama ya watu, wanachukua vitu ya watu, wanaiba, wanafanya nini? Hiyo ndio maandamano mbaya. Lakini maandamano ya kutafuta haki, hiyo iruhusiwe. Mimi niko hapo, waandamane kwa haki, lakini wakora wasiingie ndani. Ndio saa zile vijana wanaandamana waanze kuiba na kufanya mambo mbaya, hiyo sasa ndio mbaya. Vile vile mimi ninaomba parliament, kama inawezekana, watoto wamesoma sana, wa kike wa kiume, na hii miaka 60 mtu anaenda mpaka miaka 60 ndio retirement iwe hiyo, mimi naona iko mingi. Ningeomba parliament ifanye miaka 50 ndio wale vijana pia wengi wapate kazi, kwa sababu hata nani akija awe president hatatoa hiyo kazi mahali ingine, lakini kwanza ni hao wazee watolewe, ndio vijana waingie kwa serikali. Vijana wamesoma sana, na tunataka hiyo miaka kama parliament inaweza iweke 50. Tufanye nini?
Kuna kitu moja ningetaka kusema, na tumekaa kama wazee, vijana kusema ukweli wanatafuta haki yao. Hii nchi sio yetu kama wazee, ni ya vijana. Na kwa hivyo wakiona watu wanaharibu hii nchi yao, ndio wameanza watoe sauti yao, na ni vibaya sana kuona wakienda kutafuta haki yao wanaua. Na kuambia serikali, tafadhali sikilizeni hawa vijana wetu,